Yani hewa yake tu, yani jua haliwaki, yani jua haliwaki na wala hakuna baridi, yani ni katikati, yani ni mahali pazuri sana.
Mm. Mm. Kwa nini ulikuwa unakataa kuondoka, kurudi huku?
Kule ni pazuri, yani sikutaka kurudi huku tena.
Eh, umepamisi, umepakumbuka
Wapi?
huko?
Kule.
Eh, ukiambiwa uende leo unaenda.
Niko tayari. Kule niko tayari, huku ni shida.
Eh, sawa.
Duniani ni shida.
Sasa nakurudisha nyuma kidogo kidogo, lakini pale ambako wakati wa yule uliokuwa unatembea naye, kuna sehemu alikupeleka baada ya kutoka kwenye kile chumba cha viti 12. Nafikiri kuna chumba mliingia mkakutana, kuna huyu mmoja ambaye alikuwa amevaa sijui chuma sijui nini ya chuma, kalamu ya chuma, chuma hiki kama tunachokijua.
Mmoja alikuwa na kalamu ya chuma. Maana yake kalamu ya chuma, yani kama yani chuma hivi vya kawaida kama nondo hivi.
Mm. Mm.
Lakini yenyewe ilikuwa na rangi.
Yeye alikuwa na
Ina rangi ya damu, ilikuwa na rangi ya damu. Rangi ya damu, ilikuwa ni rangi ya damu tu.
rangi nyekundu. Na yeye alikuwa na muonekano gani?
Yani na yeye alikuwa mweupe.
Mweupe.
Walikuwa wanafanana na huyo aliyenichukua.
Ah, ni wana nywele gani labda ni fupi, ndefu?
Yani kama ulishawahi kumuona Yesu, yani kama ulishawahi kuona ile picha wale wanaoigiza habari za Yesu.
Mm.
Yani anataka kufanana na yule yule.
Mhm. Okay.
Na Mungu, mimi nilimuuliza, wewe sasa wewe ni malaika? Wewe ni Mungu?
Mm.
Akasema mimi ni Mungu.
Mm.
Sasa huyu aliyenichukua mimi namuita Bwana, nilikuwa namuita Bwana, anaitika.
Mm.
Kwa kweli sikubahatika kumuuliza kwamba wewe uko sehemu gani au wewe ni nani?
Mm. Yule anayekutembeza.
Yule aliyenitembeza nilikuwa namuita Bwana, anaitika.
Ehe.
Yule naye aliyenizuia kwamba bado wakati wangu, sikumuuliza kwamba wewe ni nani.
Mm. Mm.
Wakati anatuzuia tulirudi.
Okay.
Maana yake yule aliyenichukua maana yake alikuwa chini ya huyu aliyetuzuia.
Mm. Ah, okay. Ah, alikuwa anakutembeza alikuwa chini.
Alikuwa chini ya huyu aliyetuzuia.
Ah, okay.
Huyu aliyetuzuia alisema mrudishe, hii sio gari yake. Wakati ukifika nitaenda kumchukua mimi mwenyewe.
Ah, sawa. Au pengine alikuwa ni malaika tu wa kawaida ambaye ameagizwa labda au?
Huyu aliyenichukua
Mm. Au alikuwa nani?
mimi huyu aliyenichukua wakati anachukua kwenye chumba cha maombezi, naweza kusema alikuwa ni malaika wa vita.
Mm. Okay.
Lakini baada ya kufika kule, huyu aliyetuzuia naye ndio yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Maana ndiye anayejua siku zetu.
Okay.
Na ndiye anayejua kwamba mbele kumesalia nini au kumebaki nini, au huyu mtu mbele kuna faida au kuna hasara.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana akatuzuia.
Sawa.
Maana yake huyu aliyenichukua alikuwa chini ya huyu aliyetuzuia.
Na sawa. Sawa. Ehe, ah, okay. Umerudi pale, njaa inakuuma, umeenda kula.
Walinipeleka kula.
Ehe, tuendelee baada ya hapo. Nini kiliendelea?
Baada ya hapo nilipona moja kwa moja, nikarudi kwenye mkutano.
Mm.
Na niliporudi kwenye mkutano wakawa wame nani nyumbani wamekuja kunichukua.
Ehe.
Ule mkutano wa jioni nikaendelea.
Mm.
Sikuona hiyo hali tu, Mungu bado ananikumbusha huko na tafakari mambo ya huko.
Mm.
Lakini kama kesho yake wakanipeleka nyumbani, nilikuta nyumbani wako wanalia, wamesubiri maiti.
Mm. Au ulijua umekufa.
Walijua nimekufa.
Ah, na taarifa zilienda hivyo.
Zilienda.
Okay.
Na taarifa zinajulikana tu, watu wanajua.
Mm.
Zilienda nikuta nyumbani watu ni wengi.
Mm. Okay.
Kabisa.
Sawa. Wakati sasa umeanza kuwa na okay, kwa kutokea hapo ndo ukawa kila mtumishi kila wakati ambako atakuwa anakwenda katika mikutano au katika huduma zake mtumishi Kilibwa, na wewe ulikuwa unamfuata. Aha.
Nilikuwa nafuata sana.
Okay.
Kila ninapokwenda nilikuwa namfuata
Haya. Ni matukio gani ambayo yaliwahi kutokea wakati upo na mtumishi Kilibwa?
Kilibwa. Wakati nipo na mtumishi Kilibwa, matukio yaliyotukia.
Mm. Mm.
Cha kwanza, waliotaka kumuua mzee Kilibwa, kuna mtu alikuja kutubu, kumbe ameficha nani tumbako kwenye mfuko.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa na nia ya kumzuru Kilibwa.
Mm.
Hao waliokuwa na njia ya kumzuru mzee Kilibwa walikuwa ni Waislamu.
Mm.
Baada ya hapo wakataka
Waislamu.
Ehe.
Walikuwa wanataka kumzuru Mzee Kiribwa, lakini jinsi Mungu alivyofanya mlango wa kutokezea, tuliomba Mungu wale wote waliokuwa wanataka kumzuru Mzee Kiribwa, baada ya kuomba Mungu nyumba zao ziliungua huko nyumbani.
Mm. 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 Okay.
Yale masaa ya kumzuru walikimbia kwenda kunani? Kwenda kusaidia kuokoa vitu ndani.
Okay.
Maana yake Mungu akawapiga kwa hilo.
Mm. Na walitaka kumdhuru kwa nini?
Kwa kisu.
Sababu zao zilitaka kumdhuru ni nini?
Maana yake alikuwa anawachoma kwa ajili ya huduma.
Anawachoma. Kwa hao walikuwa ni wana ushirikina ndani yao au?
Walikuwa hawa watu wale, si unajua wale watu ni watu wanao hawataki mambo ya Mungu.
Eh.
Waislamu hawataki.
Mm.
Hawataki.
Sawa. Okay. Hiyo ilikuwa ni wapi?
Huko ulikuwa na kijiji cha huko huko kwetu Mwali.
Mm. Mwali. Okay, sawa. Ni matukio ya aina gani ambayo yaliwahi kutoka? Achana na yale la kumdhuru ilikuwa ni moja tu. Kuna yale mengine pengine yalikuwepo, labda watu walikuja pale pengine na vifungo vikubwa, lakini yeye akawafungua, au Mungu aliwafungua kupitia Kiribwa.
Ni wengi.
Ni matukio ya aina gani kama unayakumbuka?
Yaani matukio Mzee Kiribwa aliyoyafanya, vipofu nani viwete walitembea.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mahali viwete walitembea na kwetu walitembea tena, alitembea kiwete, na mwingine alikuwa matasa, alikuwa ni tasa hazai mpaka sasa anazaa.
Mm.
Na wakati tena, wakati amekuja kuhudumia kijiji kinachoitwa Katundu, kuna tasa aliyemuombea, alichukua mimba kwa sababu alitaka mtoto, alichukua mimba, ile mimba amezaa mtoto wa kiume.
Mm. Mm.
Na wengine pia wamefunguka.
Mm.
Matukio mengi ambayo amefanya Kiribwa ni matukio mazito sana, amewafungua wengi.
Yeah. Yeah. Okay. Sawa.
Na mimi ikiwemo.
Na wewe ukiwemo. Okay. Sawa.
Amemwombea dada yangu, alikuwa na vifafa akapona.
Mm. Dadako alikuwa na kifafa.
Alikuwa na kifafa alipona.
Mm.
Lakini Mungu alimchukua kwa njia nyingine.
Yeah. Okay. Sawa. Sasa kwenye na wewe pia ulikuwa una ushuhuda kwenye kuanzia miaka 18 ndio ulianza kufanyaje?
Nilianza kutumika.
Kutumika. Toka umeanza kutumika hakuna changamoto ulizokutana nazo?
Ni nyingi.
Tuelezee zote. Mm.
Changamoto ambayo nimekutana nayo wakati nimeanza huduma, cha kwanza nimechukuliwa kisoke.
Mm. Mm. Kisoke.
Mimi yani msukule.
Kisoke ni nini? Msukule. Ilikuwaje hiyo? Ilikuwaje? Hiyo ni ehe.
Walinichukua usiku.
Tuelezee siku hiyo ya tukio ilikuwaje?
Wakati wananichukua, huyo mtu alikuja kwanza akanipima usiku.
Mm. Alikupima usiku.
Alileta
Samahani kidogo. Nzuri, siku hiyo ilikuwaje yani?
siku hiyo wanakuja kunichukua msukule.
Mm. Wewe ulikuwa uko wapi? Unafanya nini?
Mimi nilikuwa nimelala.
Ehe.
Baada ya kulala akawa ametokea mama. Kabla ya kulala alikuja mama mmoja akaniambia hivi, Anita, kuna mtu anakuhitaji.
Mm.
Nikasema huyo ni mtu gani anayenihitaji? Akasema yeye
Huyo mama ulikuwa unaishi naye?
ni jirani tu, tena alikuwa ni mchawi.
Mm. Hiyo umelala au kabla ya kulala?
Kama hivi hivi tuko na wewe.
Okay. Usiku mchana.
Mchana hapo sasa.
Ehe, akaja akakwambia?
Tukaongea mengi tu, ananiambia sasa kuna mtu anakuhitaji kwamba wewe unacheka cheka sana, yani wewe hautaki kumgaya mtu, yani bila nani, bila lolote.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Hata mtu akikukosea wewe tu unacheka na kusamehe.
Mm, mm, mm.
Akasema kwamba wamekupenda. Nikasema wampende Yesu ndipo wajue kunipenda mimi.
Okay.
Akasema Anita, mbona wewe ni mkali?
Okay.
Kwani ukali wangu uko wapi?
Mm.
Kwamba mtu anapokutafuta na kukosa ni kwa sababu gani? Mimi sikujua kwamba ndani yake alikuwa ameficha nini.
Eh, eh, eh. Mhm.
Akaniambia hivi, usiku baadaye nitakuja kukutembelea, utakuwepo?
Mm. Mm. Mm.
Nikasema sasa hapa si tuko tunaongea.
Mm.
Akasema a, baadaye nitakuja kukutembelea. Nikasema sina muda. Baadaye usiku alikuja.
Yeye mwenyewe.
Alikuja, mimi nimelala.
Ehe, alikujaje?
Walikuwa wanakuja.
Mm.
Wakati wanakuja, Mungu alikuwa ananipa taarifa kwamba omba, tayari umevamiwa.
Mm. Mm.
Lakini siku hiyo Mungu hakunipa taarifa.
Ah, ilikuwa kimya.
Alikuwa kimya na mlango ukawa wazi. Kumbe kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anataka Yani alikuwa anataka kifanyike.
Okay.
Basi kwa mazingira jinsi ilivyokuwa, wakaja akanichukua kabisa, mimi niko naona hivi katika ulimwengu wa roho.
Aha. Mm. Mhm.
Wakati ananichukua katika ulimwengu wa roho, basi niliona tunatoka ndani, mimi nimelala, tunaenda.
Mm. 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 Wewe umelala.
Niliona nimelala, anakuja ananichukua mahali nilipolala, akaniambia twende.
Aha. Mhm.
Basi ile kusimama niliona nafungua mlango tunaenda.
Mhm.
Kumbe mimi nikazania kwamba niko kwenye ndoto, kumbe ndivyo ilivyo.
Kiuhalisia.
Wazi tu tukaenda mpaka shambani, tukapita shamba letu, tukavuka mto, tukaenda mpaka kwenye shamba lake.
Mm.
Walikuwa ni wanawake wawili.
Mm.
Mmoja tulikuwa tunasali naye, tunashiriki naye, mwingine alikuwa ni mpagani tu.
Okay. Mm. Mm.
Huyu tunayeshiriki naye ndiye aliyesababisha kumleta huyu mwingine.
Mhm. Mhm.
Basi tulitoka hapo, akanipeleka tu, tukaenda, walinipeleka katikati, mmoja mbele mwingine nyuma, mimi nikawa kati yao.
Mm. Mm. Mnaongea muongei?
Hamuwezi kuongea tena.
Mm.
Wao wamekuchukua uende, yani wewe ni msukule, halafu ongee na wao.
Okay. Kipindi hiko wakati mnaenda, ushajitambua nini kinaendelea? Ehe.
Nishajitambua.
Wenyewe wamevaaje?
Walikuwa wamevaa nguo za aibu.
Zaje?
Si walikuwa wamevaa zile nguo wanazozitumia wakati wanaenda kuanga.
Za kichawi.
Za kichawi.
Yaani ni nguo nyeusi.
Vimagauni vilikuwa vimagauni vinafika kule.
Mhm.
Vimagauni hawakuvaa kama hivi nilivyovaa.
Mm. Mm.
Tulienda nao tukafika kule, basi nikakuta wanawake wawili wamemaliza nusu heka kwa kunani yale maharage ya njera wako wanapanda.
Mm. Okay. Mm.
Ulikuwa ni mwezi wa pili.
Okay.
Basi walivyoniona wale wa mama, yani pale mtu anapomzika zile nguo wanazomzikana nazo ndizo anazoenda kutumika nazo.
Mm. Okay.
Basi tulipofika kule, wale wa mama wawili wakaanza kuongea hivi, hu hu hu.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake wanasema hivi, angalia na yule amefanyaje, amekuja.
Mm. Mm.
Basi wale walionichukua wakachukua maudongo wakawatupia, maana yake wafanye kazi.
Mm. Mm. Okay.
Baadaye mimi wakachukua kajembe kadogo wakanipa kwamba na mimi niende kutumika, kufanya kazi na wao.
Mm. Okay. Kufanya kazi pale. Mm.
Nikakemea kwa sauti, ile sauti haikutoka.
Mm.
Mwingine akamnyang'anya akanipa. Baada ya kunipa nikakemea, sauti ikakataa kutoka.
Mm.
Basi nikakemea tena kwa mara nyingine kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hapo hapo wakaanguka chini, na mimi nikakimbia kwenye nani, kwenye njia tuliyotokezea nayo.
Mm. Mm.
Basi nilipokimbia kwenye ile njia, basi nikaanza hatua moja, narudi wapi?
Mm. Mm.
Nyumbani. Mimi nikawacha huko.
Yeah.
Basi nikawa nakuja niko naimba, kumtegemea Mungu kuna faida, kumtegemea Mungu kuna faida.
Mm.
Niko naimba nakuja, tunaimba nakuja nakuja. Ni saa 8 ya usiku sasa.
Mm. Okay.
Basi nilipofika nyumbani nilikuta mlango uko wazi.
Eh. Kwa hiyo okay. Hii tukio ni live live.
Live.
Sio rohoni.
Na nilifika nyumbani saa 11 ya usiku.
Mm. Ndio umefika nyumbani.
Nikakuta mlango uko wazi.
Mm.
Nikafika wazazi wangu hawakujua kama nimechukuliwa.
Mm.
Yaani lengo walikuwa wanataka nikifanya kazi tu halafu walete kigogo, yani kimuti kama gogo, ushahidi kwamba nimekufa.
Ushahidi kwamba fulani yuko hapa. Eh.
Waweke wapi?
Kwenye kitanda. Mm.
Maana walikuwa walishanipima jinsi urefu wangu, upana wangu.
Mm. Okay.
Kwa vile nilirudi sasa walishindwa.
Okay, walikupima, maana ilikuwa ni automatically. Sio kama walikuwekea vipimo sijui hivi hivi hivi.
Walinipima, maana yake walikuja kunipima kiuchawi.
Okay, sawa.
Ili ule mti watakao ukata, maana yake wakiniweza waweke mti tunaolingana nao, halafu waweke madawa kwamba fulani hii sura ni ya fulani, kumbe sio yenyewe, kumbe wazike nini mti.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay. Ehe, baada ya kufika nyumbani?
Baada ya kufika nyumbani nilikuta mlango uko wazi, na hapo hapo sikulala.
Mm.
Nilimshukuru Mungu, nilimaliza kumshukuru Mungu, halafu sikulala, nikachukua ndoo nikaenda kuchota maji.
Mm. Mm. Mm.
Nikachota. Wakati naenda kuchota maji, nikawakuta wale wa mama sasa na wao ndio wanaenda kuchota nini?
Mm. Mm.
Maji.
Nikasema hey, mlisharudi.
Ehe.
Yesu tulikuwa wote shambani.
Ehe.
Wakakimbia, wakarudi nyuma.
Ukakimbia. Eh.
Basi nikasema hata kama mmerudi nyuma nitakuja na nyumbani kwenu. Mnanipeleka shambani usiku.
Mhm.
Mnanichukua kabisa mimi niwe msukura wenu.
Mhm.
Nikasema ngoja, wakarudi nyumbani.
Mm.
Siku nyingine kama kesho yake wakaenda tena kuchota maji.
Mm. Mm. Eh.
Basi na mimi nikaenda, walikuwa ni majirani, hawako mbali na sisi.
Mm. Mm.
Walivyokuwa wananiona walikuwa wanakimbia.
Mm.
Basi siku moja nikajaribisha, nikawasubiri wako wanaenda shamba.
Mm.
Live live sasa asubuhi.
Mm.
Nilivyoona wameenda shamba, mimi nikarudi nyuma.
Mhm.
Niliona tu wamemaliza yale zile njia kwamba hata nikiwaendea hapa hawana njia ya kupitia tena.
Mm.
Nikakimbia sasa nikafuata, nikasema ehe, mniambie sasa siku ile ya tarehe ilikuwa tarehe 1 kuamkia tarehe 1.
Eh.
Naomba mniambie siku ile kuamkia tarehe 1 siku ya Jumatatu, mlirudi saa ngapi ule usiku?
Mm. Aha.
Wakasema sisi kwani tulikuwa wapi?
Mm.
Sinye mlinichukua kwenda shambani jamani, tulikuwa wote shambani, nikawakuta wale wamama wanafanya kazi.
Mhm. Mm.
Wakasema sisi hatujafanya hivyo nini na nini. Nikasema we, kama huyu tunasali naye halafu unanifanyia mambo yale.
Mm. Mm.
Yule mwingine ambaye hasara akasema kwa nini mimi? Huyu ndiye aliniongoza, huyu ndiye aliniambia kwamba tuje tukuchukue wewe.
Okay.
Nikasema sasa nataka nimwambie Mungu awafute duniani.
Okay.
Mambo mnayoyafanya hayafanani, mnawakatiza watu damu isiyo na hatia, mnaimwaga.
Mm. Mm. Mm.
Naomba nimwambie Mungu mumechoka kuishi duniani.
Mhm.
Sema hapa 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 niseme nimwambie Mungu afanye.
Mm.
Mmoja akasema tusamehe, hatutarudia. Na mimi natamani kuokoka lakini huyu ndiye anayesababisha nifanye hivi na hivi.
Mm. Mm.
Nikasema kama hamtaokoka, mnataka kuniua mimi, mtakufa nyie.
Mm.
Na mwaka hautaisha bila kufa.
Okay. Mm.
Nikamwambia hivyo. Mpaka sasa huyo mtu alikuwa ni mke wa pili.
Mm.
Akawa anakuja nyumbani, anafanya matukio.
Mm.
Yale matukio namkamata. Anakuja tena namkamata. Maana yake walikuwa waliokuwa wananiwinda walikuwa ni watu 70.
70.
70 na daftari ilikuwa imejaa.
Aha. Mm.
Lakini wanapofika kwenye jina langu walikuwa wanaona linawaka nini?
Mm.
Moto.
Okay.
Baada ya hapo wote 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 waliosalia amebaki mmoja.
Mm. Mm.
Wengine waliomba msamaha, wengine walikufa wao, na huyo mama alikufa muda huo huo.
Mm. Mm.
Na mwingine mume wake akapotea akafa, kundi hilo likasambaa.
Okay. Mm.
Mchao mmoja akatokea akasema, we binti, kila mwezi uwe unajichanja nini?
Eh.
Unajichanja chale. Za nini?
Mhm.
Kwamba sisi huwa tuna kila mwezi tunajiwekea kinga, na wewe kinga yako unaifanya.
Mm.
Nikasema mimi nimeokoka, kinga yangu ni nini? Akasema wewe uliokoka kinga yako ni maombi. Wewe unafunga na kuomba maombi ya siku 2, wanaokutafuta ni wengi.
Ehe.
Nikasema na wewe ukiwemo, kikakataa.
Ehe.
Basi baada ya hapo sasa wale wa mama walipotea, mmoja alishakufa, mwingine alishatoka, alishahama mazingira.
Mm. Mm. Mm.
Kuanzia siku hiyo mpaka sasa changamoto ambazo zingine zimetokea tena ni hizi changamoto za kuwaombea wagonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Hawa wagonjwa tunaowaombea huwa kila mtu anakuja na ugonjwa wake.
Mm. Okay.
Ni wengi ambao tumewafanyia huduma.
Mm.
Tumemfanyia mkongomani mmoja anaitwa Riziki, mpaka sasa yuko Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mhm.
Alikuwa ni bubu, ana watoto 4.
Okay. Mm.
Tumemuombea akafunguka akasema.
Mm.
Mwingine alikuwa ni kiwete kutoka Herubushingo, tumemuombea na yeye amepona mpaka sasa ni mzima.
Mm. Mm.
Mwingine wamemleta alishakufa, tukaomba akatapika na kuharisha, akafunguliwa akapona.
Mm.
Mwingine kutoka Mbeya wamemleta tukamuombea na Mungu akamponya, alikuwa ni Mnyetulu, tukamwombea akapona akarudi kwao.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine kutoka Marekani alikuwa na miaka 7, mama yake anakaa Marekani, tumemuombea, alikuwa halali, alikuwa anashinda nakimbia, tumemuombea amefunguka mpaka sasa ni mzima.
Mm. Mm.
Wengine tumewaombea ni vipofu, wameona mpaka sasa ni wazima.
Mm. Mm.
Wengine kutoka Dar es Salaam, mama mmoja alikuwa amepotelewa na mimba, mimba imerudi.
Mm. Mm.
Mwingine kutoka Dar es Salaam pia tumemwombea kwa simu, akatapika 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 mpaka sasa ni mzima.
Mm.
Tumekuja hapa Kigoma pale mjini karibu na stendi, tukamwombea mke wake na askari.
Mm. Eh.
Huyo askari ni mwanajeshi, anakaa anafanya kazi Bulombora.
Mm.
Ametapika akatapika akatapika akazimia, lakini tukaomba Mungu akazindukana. Kwa hiyo mpaka sasa huduma tunaoifanya ni hiyo. Kama una shida wewe, hata hujaniambia shida yako, na kutajia na shida ulizonazo na nyumbani. Ukiniambia mgonjwa wako na jina lake, tatizo lake lote nalijua.
Mm. Mm.
Hata kama umeficha nini na kujua.
Mm.
Kama ni mtu yuko Marekani, ukitaja jina lake, lile jina naliombea na tatizo lake, kama ni tatizo la kifafa, kama ni tatizo la ukimwi amerogwa, Mungu ananijulisha kwamba tatizo ni hili, anafunguka kwa imani.
Mm. Mm.
Lakini bila imani hauwezi ukafunguka.
Okay. Bila imani.
Bila imani hauwezi ukafunguka.
Imani yako au ya yule mwingine?
Imani ya yule anayeombewa na imani ya yule anayemuombea vinakuwa vyote hivi pamoja.
Mm. Okay. Mmoja akiwa na imani mwingine hana.
Yule aliye na imani anafunguliwa.
Mm.
Maana na yule ambaye hana imani, Mungu anatekeleza mahitaji ya yule mgonjwa.
Okay. Sawa. Umetuelezea tukio la Kisoke kwa maana ya kutaka kuchukuliwa msukule. Ni tukio moja tu, hamna matukio mengine makubwa pengine hata ya wachawi kukusumbua nyumbani?
Tukio lingine, wakati sasa nimefunga harusi, mimi nimekuja.
Eh. Mm. Mm.
Wakati nafunga harusi mimi nimekuja, kumbe wale waliomsaidia mume wangu wengine ni wachawi.
Mm. Waliomsaidia
Waliomsaidia kwenye nani?
kwenye harusi, michango michango.
Kwenye harusi, michango michango, wengine ni wachawi tena wawangaji.
Eh. Mm-hmm.
Kumbe yule baba akajitoa sana, malengo alikuwa anataka aanze kulala na mimi kabla ya kulala na mume wangu.
Yule mchangaji
Yule mchawi.
mchawi ambaye naye alitoa mchango. Okay.
Akanisubiri kwamba aanze kulala na nani? Na mimi kabla sijalala na mume wangu.
Ilikuwa ni kichawi au kawaida?
Alikuja kichawi.
Alikujaje?
Alikuja kwa njia ya kuwanga, akajificha kwenye kona la nani, la chumbani la mlango.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Baadaye wakati sasa mimi nimeingia ndani, kwa sababu harusi yangu ilikuwa ni ahadi.
Mm.
Sikutarajia kwamba ningefunga harusi. Ilikuwa ni ahadi ya mzee Kiriba, aliniombea nifunge harusi na nimefunga harusi.
Okay. Mm.
Sasa Mungu akaniambia kwamba unaenda kukutana na changamoto.
Mm.
Changamoto utakayokutana naye ni ya wachawi.
Mm.
Kuna watu wamekusubiria huko waanze kulala na wewe.
Mm-hmm.
Sasa nenda umefunga, ufunge na kuomba hiyo nguvu isikupate wewe.
Okay.
Baada ya hapo nilienda. Baada ya kufika yule mchawi hakuweza kunipata.
Mm. Mm.
Siku mbili, siku tatu, siku ya nne, siku ya tano akawa amekuja ili awange na mimi, alale na mimi, nikamkamata.
Mm. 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 Ulimkamataje?
Nilimkamata katika ulimwengu wa roho, lakini mume wangu hakuona.
Okay. Okay.
Basi nikamwambia kwamba umekuja kufanya nini? Akaanza kupiga kelele, tukagombana naye, akakimbia.
Mm. Mm.
Sasa kazi aliyoifanya maana yake amenishindwa.
Mm.
Alikuja kiuchawi akajikita kwenye nani? Kwenye ng'ombe.
Mombe.
Ng'ombe walikuja.
Mombe ni mti au ni nini?
Ng'ombe.
Mm.
Ng'ombe haujui ng'ombe?
Sijui.
Kwa lugha nyingine zile ng'ombe wanazozichunga.
Ng'ombe, ng'ombe.
Aha, ng'ombe. Kiswahili kigumu.
Sawa. Hamna shida.
Ng'ombe. Wakaja ng'ombe wangapi? Watatu.
Mm.
Basi wakati wamekuja, basi mimi nilikuwa nimelala, Mungu akaniambia kwamba umefahamiwa.
Mm. Mm. Mm.
Nani, amuka upige nani uombe.
Mm. Mm.
Nikasema mimi niamuke. Akasema amuka uombe, umefahamiwa tayari. Baada ya kuamuka niliamuka ili niombe tayari, kumbe nilishafungiwa ndani.
Mm. Okay.
Wale ng'ombe wali nani, walifunga mlango nje kwamba nisitoke ndani.
Mm.
Halafu wakabaki wakaacha wamekunya na vile vinani hii, vile vimasalia ya pombe.
Okay. Mm.
Vikawa vimejisaidia hapo.
Mm.
Nikamuita mama kaja kanifungulia, tukakimbia na wale ng'ombe, tukakimbia nao wakasimama ili wanipige.
Mhm. Mm.
Mimi nikasema kwa jina la Yesu na wateketeza, wakakimbia moja kwa moja.
Mm.
Baadaye binti yake sasa kaja, binti ya huyo nani mchawi, akasema mimi huyu Anita nataka nimwangamize.
Nikasema wala hautaniangamiza wazi wazi kama hivi. Yule binti nikamwambia, binti, nimekutana mambo mazito, wewe yani wewe ni mtoto mdogo kwangu.
Aha.
Kama utataka kuniangamiza mimi, namwambia Mungu akuangamize.
Okay.
Basi yule binti akaendelea kunifuatilia sana, nikakosa amani. Nikamwambia Mungu, kutana na huyu binti. Huyo binti mpaka sasa alishafariki.
Eh. Alishafariki.
Alishafariki.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu, mimi nilimsamehe na alituma ujumbe nimsamehe. Nilimsamehe, lakini hata kama nilimsamehe alifia pabaya.
Taarifa pabaya. Kwa ni dhambi.
Alifia.
Sawa. Sawa. Na kwa huduma ambayo unahudumu sasa hivi inaitwaje?
Huduma. Mimi ni mama maombezi.
Mama maombezi.
Maombezi.
Kwenye kanisa gani?
Kristiani, askofu wetu ndio huyu Mzee Kilibwa.
Christian. Mzee Kilibwa. Na nyinyi mko sehemu gani?
Tuko sehemu kijiji kinachoitwa Katundu, wilaya Buhigwe.
Maana Askofu Kilibwa yuko hapa, nyinyi ndio mpo kule. Okay, mpo kwenye huduma yake.
Tuko chini ya miguu yake.
Okay, sawa. Na kwa sababu umezungumza hapa, unafungua watu, kuna watu wangependa kusikia labda namba yako ya simu watu.
Namba yangu ya simu nimeiacha kwenye kichwa haimo.
Kuna kichwa haimo. Haya, ngoja nikupe utaje hapo, sababu mchungaji ambaye ni mume wako, mchungaji Filipo alinipa hapa.
Anete.
Sasa namba unatoka wewe nayo kichwani.
Yaani haingii.
Eh?
Haingii.
Kwa nini?
Haingii.
Kwa nini?
Hamna.
Eh?
Labda ni kwa vile sijui kusoma.
Au
Lakini mwisho sasa hizo namba. Yani kama amekupatia namba, Halotel inaishia 35, ya Voda inaishia 601.
Eh. Hii 01
011.
ni ya nani?
Niyo ya kwangu.
Ndio ya kwako. Haya, sikiliza namba hiyo kwa ajili ya mchungaji hapo kutaka kumpigia mama mchungaji. 07 63 16 86 01. 07 63 16 86 01. Ako kusoma kidogo panasumbua kwenye kusoma.
Na mimi sijui kusoma vizuri.
Okay, sawa, haina shida. Lakini unaona Mungu alivyo ajabu. Yaani Mungu anafanya kazi na mtu yeyote yule. Umeelewa? Yule anajua kusoma, anajua kusoma, yani vyote. Kwa sababu kuna watu wengi wanajua kusoma, lakini Mungu hawatumii.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio maana na mimi namshangaa Mungu.
Ehe, umeelewa? Kwa hiyo ya sawa. Sasa tuongee ile nini? Kuna tukio hapa ambayo alinieleza pale baba mchungaji. Lile la nini lile sijui yeye lile.
Aha. Lile wakati linatokea, lile lilitokea wakati tukio linakuja hilo la nani la popo. Linafanana na popo lakini lilikuwa na yani muundo wa mbwa.
Okay. Lenyewe lilitokana na nini kabla hujaingia?
Lile wakati linatoka linakuja. Siku hiyo tulimwombea baba mmoja alikuwa ni mpagani. Kumbikumbi zilikuwa zinatoka ndani tena chumbani kabisa kwenye ufungo, chini ya ufungu kabisa, kwake.
Ndani ya wapi? Chumbani kwake. Kwake.
Nimemaliza kama zimemaliza siku tatu, ziko zinatoka hazitoki. Yaani zinapumua tu, yani kutoka kwamba zitoke mpaka nje hamuna, ni humo humo chumbani tu. Basi akame
Zinakuwa ni vimoja, viwili au vingapi?
zilikuwa ni nyingi tu kumbikumbi. Baada ya kuja tumuombee, tukamwombea. Siku hiyo hiyo tumemaliza kumwombea, walikuwa wanafuatana na mbwa na paka. Wakati anakuja huyo baba.
Au ni wanyama wake anaowafuga nyumbani au?
Vinamfuata wale wachawi waliosababisha matukio hayo.
Okay, okay.
Baada ya kusema kwamba baada ya kufika tunamuombea, tunamfanyia huduma, maana yake vile vyote vikawa vimefanyaje, vimeshindwa. Baada ya kushindwa sasa kile kisirani chote kimebaki kwa mchungaji.
Okay.
Basi siku hiyo hiyo Mungu akanionyesha mama mmoja akawa amekuja ameshikilia kuku kwenye nguo yake. Kuku wa dume. Halafu ananiambia hivi, hapa ndipo kwa Filipo mwana wa pastori katika ulimwengu wa nini?
Okay.
Wa roho.
Okay.
Basi nikasema ndio, hapa ndipo kwa Filipo mwana wa pastori, ndio mume wangu.
Filipo ndo mume wako. Okay, sawa.
Maana nasema kama vile alivyotamka.
Hamna shida, ndo hivyo hivyo vizuri.
Hapa ndipo kwa Filipo mwana wa pastori. Nikasema ndio, ndio hapa. Akasema aha. Nikasema tupo karibu. Akasema a, Huyu Filipo ameniagiza kwamba nije kwake, ameshindikana.
Mm.
Nimeagizwa na ulimwengu wote, wameniagiza niende naye, wewe ubaki na huyu kuku.
Mm. Okay.
Nikasema huyu kuku nimfanye nini? Kwamba wewe utabaki na huyu kuku, mume wako nataka nimchukue, umpeleke wapi? Kwamba wameniagiza mimi, wengine wote wamemshindwa, lakini mimi nimefika sasa.
Mm.
Kwa hiyo nimefika, naenda naye
Hapo mnaongea kwenye ulimwengu?
katika ulimwengu wa roho.
Kulikuwa kuna picha ambayo yeye anaonekana huko.
Mimi nilikuwa namuona alikuwa ni mwanamke tena amevaa vizuri tu, amekuja kwa njia ya kuanga na amekuja kumchukua, yani msukule.
Yuko na muonekano gani? Mm. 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 Live live.
Maana yani usiku huu alikuwa amekuja kwa njia ya kuanga.
Mm. Mm.
Yeye amekuja kumchukua mume wangu, mimi nibaki na yule kuku, halafu baadaye siku ya nani ya kumzika mchungaji tuzike kuku, yeye ampeleke mzima mzima.
Okay. Okay.
Ndio malengo yao.
Mhm.